Mwenyekiti, umezungumza hapa kuhusu jambo la wafanyakazi wa bandari, hasa wale makuli ambao walisimamishwa kwa kukosa sifa ya kuwa na elimu ya kidato cha 4. Nina taarifa kwamba kuna baadhi ambao walifanikiwa kujiendeleza na wamemaliza kidato cha 4 hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 12. Lakini pia wapo watumishi ambao hawakufanikiwa kujiendeleza katika mamlaka hii ya bandari. Nichukue fursa hii kumwagiza mkurugenzi mkuu mwajiri wa bandari kuhakikisha kwamba wale ambao wamejiendeleza hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 12 2020 kama walivyoniomba, wale waliojiendeleza na wakamaliza elimu yao ya kidato cha 4 basi warejeshwe kazini. Lakini wale ambao walishindwa kujiendeleza, wale walioshindwa kujiendeleza kwa misingi ya kanuni na taratibu ambazo zilitolewa baada ya agizo la tarehe 20 mwezi Mei 2004, wale walioshindwa kujiendeleza wakaishia na elimu ya msingi, watumishi hawa wa bandari, hawa wa bandari, basi ninamwagiza mwajiri kuhakikisha kwamba wanalipwa haki zao na stahiki zao. Naomba nisisitize, mwenyekiti, malipo haya hayawahusu watumishi waliogushi vyeti, kwa sababu watu wengine wamekuwa wakibadilisha badilisha maneno kidogo. Haiwahusu watumishi waliogushi vyeti. Hawa ni watumishi, miongoni mwao umenitajia makuli na kada kada nyingine. Kwa kuwa umeamua kuwatetea mwenyekiti, na mimi natangaza hapa hapa, kama kuna watumishi wanaoangukia kwenye eneo hili wa mamlaka ya bandari, basi wale ambao hawakufanikiwa kujiendeleza walipwe stahiki zao, na wale ambao walifanikiwa kujiendeleza warejeshwe kazini mara moja.
Tuna imani na waziri.
Kweli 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 waziri.